Hasa nikiongea na mheshimiwa diwani na wenyeviti wa serikali za mitaa. Jumuiya ya wazazi ilipoanzishwa na malengo yake kama yalivyoainishwa kwenye kanuni ya jumuiya ya wazazi na katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi kwamba itasimamia masuala mazima ya elimu, malezi na mazingira. Lakini haya yote ukiyaangalia moja kwa moja kwamba ni vitu ambavyo vinatekelezwa na kufanyika na serikali. Sasa katibu wangu wa elimu na malezi alianza kutangulia kwa kusema ama kwa kuomba, lakini mimi kama mwenyekiti nasema siombi, ila naelekeza kwa makatibu wote wa elimu na malezi kwenye ngazi husika, na maanisha kwenye matawi, maanake wao moja kwa moja ni wajumbe wa kamati ya utekelezaji, lakini kazi zao kwamba wanasimamia masuala mazima ya elimu, malezi, yakiwemo na maadili na mazingira. Sasa faida ya lile ombi ambalo alitoa katibu wa elimu na malezi, diwani, unaelewa hakuna kazi nzuri ukifanya kama ukiwa na msaidizi. Mwenye viti, hakuna kazi nzuri ukifanya kama ukiwa na msaidizi, kwa sababu msaidizi tafsiri yake anakusemea na wewe.